Unatupata kutoka YouTube na kukaribisha rasmi kwenye ibada hii ya leo. Bwana akubariki. Njetereire mundu arikie gucia githomo nigetha thome maandiko na tutabarikiwa. Mercy Njuguna, nĩũngirĩire mũno Mercy. Mercy Njuguna, umeninyamazia sana. How are you? Amen. Wakamashi Mukamashi, uko hapa ama umeenda? Grace Kim, praise the Lord. Asanteni. Albert Penkis, Shiko Njoroge, habari yako dada yangu. Purity Dixon, Sarah Ndichu, Mamake John, all of you feel appreciated. Psalms chapter number 59. Maandiko inasema mstari na wa kwanza. E Mungu wangu, kuna alama ya kikomo hapo. Uniponye na adui zangu. Adui ni akina nani? Jambo la kwanza ni kwa nini Daudi anasema uniponye na adui zangu? Dunia hii hakuna siku utapata shetani amejileta na miguu keti ambura abishe katika marango ya kwako akwambie nimekuja kukuchokora. Aa, shetani unapojisahau ni roho ambayo huingia ndani ya mtu, na ikishaingia inaweza sababisha maafa ile haujawahi ona. Daudi anasema uniokoe na adui zangu. Katika maisha tunayoishi tunazungukwa na watu wanaitwa maadui. Josia Ikua, good afternoon my brother. Watu wasiopenda mafanikio yako, na ndiposa ukiinuliwa kidogo unahisi ya kwamba watu wanalalamika, na ndiposa Saul akaishi maisha ya kukimbiza Daudi kwa sababu Daudi amefanikiwa na amekubalika mbele za Bwana. Wakati unapokubalika dunia hii, hata kazini, mahali unafanya kazi, ukikubalika hivi tu, msikilizane na your boss, shida iko. Kama wewe unafanya kazi katika Uarabu na ile nyumba unafanya mko na watu wanaitwa Mafilipino na wengine wanatoka hapa Kenya, wapagani, wakiona mnasikilizana na your boss, ni lazima kuingie vita na wajaribu ile itafanyika. Praise the name of the Lord. Ndiposa wewe na mkubwa aliyekuajiri, usikizano mwema ulioko katikati yako na yeye udidimie, ukatishwe na ufike mwisho. Na hapa ndipo ninakwambia na nikakwambia mara mingi, wakati wowote unapofika mahali unafanya kazi, miguu yako inapoingia katika hiyo nyumba, jambo la kwanza unapaswa kunena kwa mdomo wako na kusema hivi: Mungu uniponye na adui zangu. Maana hawakutafuti kwa sababu mlichokorana. Wanakutafuta ndiposa waweze kukuangamiza kwa jambo ambalo haulijui wala ulilitenda. Daudi anazidi na kusema ya kwamba uniinue juu yao wanaoshindana nami. Kama kuna kitu unapaswa kuomba Mungu ni wakati ambapo wanakukimbiza wewe, na wewe upige magoti, na ndiposa Bwana akakuinua, ndiposa wapate maneno ya kusema na wapate bidii ya kukimbizana na wewe. Usiwahi poteza muda wako katika hali ya kukimbizana na maadui zako. Ũngĩkahũthĩra ihinda rĩaku utakapotumia muda wako kubishana na wabishi wako, ni wewe ambaye unapoteza. Psalms chapter number 59. Zaburi 90 na 59. 59. Never lose your time. Never waste your time. Antonina Mongai. Kubishana, kujibizana na your enemies. Wakati wanakimbizana na wewe, wakati wanazozana na wewe, wewe endelea kupiga magoti na kumwambia Bwana, uzidi kuniinua juu yao, maana wakati unapozidi kuniinua, wanazidi kunikimbisha. Hawanikimbishi ndiposa wanishike, wananikimbiza ndiposa walinulishe nyuma, ili hali na mimi ninazidi kuomba nizidi kuinuliwa. Kwa hivyo hata ukaishi miaka karne ngapi dunia hii, Wakati wewe umekuwa focused na unafahamu na umejua njia unayopitia ni gani, ndũrĩ hĩndĩ ũkagiana na arĩa matũraga meng'eranagia nawe. Maybe alikuwa your boyfriend, alisema hautawahi fanikiwa. Maybe alikuwa your husband, alisema hautawahi fanikiwa. Maybe alikuwa your girlfriend, alisema hautawahi fanikiwa. Maybe alikuwa your former wife, alisema hautawahi fanikiwa. Wewe wacha kubishana na yeye ukimwambia mimi nitafanikiwa. La, mafanikio yako yako kwenye magoti yako. Na hapo ndipo watu wanakimbizana, wanafika mahali wanaenda kwa Kalumanzira. Adafra kadafra ayamatum tambwa chuma chipmi hii. Wanafika sasa wanaenda kudhosherwa mbogo. Na hiyo shida iko mpaka kwa familia. Imehama, imeingia mpaka kwa familia. Unapata sisters. Huyu ni dada ya huyu. Anataka amalize watoto wa huyu kwa sababu wamefanikiwa. Wakati unapoona, wapendwa, nimekuwa nikizunguka na hii miguu yangu na nimekuwa nikitembea na hii miguu yangu, na wacha nikwambie, shetani alihama kuzimu, anaishingi katika maboma ya watu. Goma agacoka atarudi kuzimu kuchoma watu na kuwahukumu. Lakini saa hii vacation, ako vacation huku. Bwana asifiwe sana. So kitakapo kudumisha ni hili ombi ambalo Daudi aliomba. Jina la Bwana litukuzwe. Daudi alikuwa ni mfalme, ako na kila kitu, ako na jeshi, lakini bado maadui wanamwandama. Unapofanikiwa sana, sio wakati wako wa kubadilisha wanawake. Wakati unapobarikiwa sana, umepewa promotion kazini, wewe mwanadada uko hapa, sio wakati wa kubadilisha wanaume ukitafuta wale wana madevu na wale hawana. Ni wakati wako wa kukimbia kwenye magoti. Amen. Na mimi ninapenda wale watu wanapenda kuomba. Mimi mtu ambaye hapendi kuomba, hatunanga ushirikiano na yeye. Kwa sababu hiyo mtu ataishi maisha ya kukusumbua kila wakati. Jaribio kidogo likikuja, ndio huyu mbio. Mimi naishi katika hali ya maombi. Niĩ ndĩ maimĩrĩra ma mahoya. Na ndĩmwĩraga ũguo maita maingĩ mũno. Na mimi ni yule mtu tunaweza omba na wewe hapa mpaka uchoke. Siku moja ukikuja hapa nitakupatia microphone. Kabla ya tuanzie ibada, nione utaomba dakika ngapi. Wale marafiki mko karibu kukuja hapo. We, those people who are preparing to come over here, mkuje mapema baada ya ibada. Kukiwa na mgeni hapa, sitawahi naongoza maombi, ni wewe utaongoza. Nitaanza kuangalia unaweza omba dakika ngapi, ama ni dakika 3 uanze kugoroma. Grace King, mafanikio yako yako kwenye magoti. Susan Shram, mafanikio yako yako kwenye magoti. Priska Muthoni Muciru, mafanikio yako iko katika magoti. Hata Mary Wambui nasubiri akuje. Awachiarede yako hapa. Charede wetu wa kanisa ako Kenya. Ameshafika huku akiwa na mume wake. Tulikuwa na wao jana. Wameshatoka Ujerumani. Kuna wengine wametoka Switzerland. Tuko na wao hapa. From next week wale wageni wanaingia hapa, prepare yourself. Na mwatha akari inyuĩ nginya mũkahunjie. Ukuje hapa uombe na uhubiri, tuone utatumia dakika ngapi. Tunaelewana? Mariam, Teresia Kiarie, from now na iandikwe mahali. From now pastor amedikiria. Wale wageni wataingia hapa, ukuje ukijiandaa kuhubiri. Adan Alfasir, ukikuja hapa ukuje umejiandaa kuongoza na maombi na kuhubiri. Sina wageni wengine ninaleta, ni nyinyi mtahubiri. Sio kunitokea hapa kwa mlango. Hata ona wagũthagũtha mũrango ũyũ nyambĩtie kũhunjia nĩwe ũgathiĩ na mbere na hau ndigĩtie. Ũguo nĩguo ndamwĩra. Na hiyo muandike mahali. Na nĩ mũgwĩtĩkia. Unaona hata ni kunipiga surprise. Eti uko hapa kwa mlango ananiambia pastor, niko hapa kwa mlango, nani atanifungulia? Utakuja umekalia hii kiti na utahubiri. Kama ni kulia utalia, utalia hiyo siku. Jina la Bwana litukuzwe. Na unajua hiyo nimedikiria, na unajua hiyo nimeandika mahali, na hau ni daima. Maandiko inasema hivi, sikiza. Kwa maana wananiotea nafsi yangu. Ni watu wengi sana wanaotea nafsi yangu wakumalize.
Ndukanecirie, usiwahi fikiria wale watu mnacheka na wao every time, every minute they are your friend. Let me tell you today. Daudi anasema wanaiotea nafsi yangu, kuotea nafsi yako. Kuna watu huwa wanauliza usiku na mchana, watakumaliza lini? Wakifikiria kwamba they are going to retain your position. Let me tell you, unapoomba watangoja kifo chako na hautafariki. Lea Githinji, watangoja, watangoja, watasubiri, watangoja sana. You are going nowhere. Kwa sababu ukijua kuomba, naye Bwana atakuokoa na maovu ya kila aina. Atakuokoa na uovu wote, atakuokoa na mabaya yote. Neema yake lazima itadhihirishwa juu ya maisha yako, whether you like it or not. Na itakuwa ni by fire by force. Nilikwambia unapoomba ni faida kwako, sio hasara kwa Mungu. Ndukanecirie atĩ Ngai no atinde agĩkwĩra rĩu rĩa Gĩthĩnji nĩ ũndakarĩtie mũno tondũ ũrahoya. Oh, it is for your own benefit. Kusikiliza neno hapa ti ati ni faida ya Ngai, ni faida yaku, kwa sababu ni wewe ambaye unajengwa kiroho, ni wewe ambaye unafundishwa, ni wewe ambaye unabadilika. Na wakati unasikia neno linakubadilisha na kukuweka sawa katika njia ya imani, ni wewe faida kubwa inayoshuka kwako, kwa sababu katika hali ya hukumu, wengine wakihukumiwa katika dhambi hautakuwa. Anasema hivi Daudi, wanaiotea nafsi yangu ndiposa waimalize. Siku ya leo wale wote ambao wanaotea nafsi yako, John Cheng, wale wote wanaotea nafsi yako, Adeline Jem, wale wanaotea nafsi yako, wewe unayesikiliza sauti hii, natangaza nikiwa chini ya upako ya kwamba hawataipata. Nafsi yako imefichwa katika Mungu. Walitafuta Daudi wakamkosa, akuire ni ũkũrũ. Ndatangatha ndauga we ũgakua nĩ ũkũrũ. Oh yes, we ũgakua nĩ ũkũrũ. Hoyaga Ngai, unaomba Mungu amwambia arĩa methaga muoyo wakwa Ngai nĩgetha maũnine, ũhithe nĩgetha matikanawone. Hiyo ndio maombi. Wanaotafuta nafsi yangu ndiposa waiangamize, Bwana nifiche na wasije wakaipata. Watu wengi wakiulizwa, wakati nyota zenu zinazidi kung'aa. I was talking with my friend here, na tukanakiri mambo mawili, na tukaona na tukatazama na tukapata ukweli. Wakati maadui zako wanaona nyota yako inang'aa, wana make sure hiyo nyota haing'ai, na ile njia mzuri wanafanya ni kukuua wewe, ndiposa wewe na nyota yako na maono yako yote ifike mwisho. Shaitani angĩkona mũthuri nĩ arĩ bata wa gũthomithia ciana ciake, shetani akiona ya kwamba mzee mwenye boma ana haja ya kufundisha watoto wake na kuwasomesha katika maisha wakakuwa kitu fulani, arekagĩrĩria roho wa njohi mũthuri-inĩ ũcio na roho wa kũmena family. Anaachilia roho. Unapata baba yenu alikuwa anawapenda sana mkiwa shule, akiachilia hiyo roho, baba yenu hata akiambiwa school fees haijalipwa, anatukana mama yako na anaongea matusi, anaongea matusi ile hujawahi kuona. Na uchunguze uniambie ni kweli ama sio ukweli. Sasa kwa kijiji unasikia watu wakisema Ngai na ndakwĩra ciana ciake nĩ njũgĩ, no kaithe nĩ aregire kũmathomithia, baba yake alikataa kuwafundisha. Na mami wanyu athi gũthũkũma mbeca cia gũthomithia ciana icio, akamaingata kũu na akamwĩta maraya na agatũra amweng'eragia na banga. Mambo mengine si mambo ya kawaida, ni mambo ambayo hupingana na mafanikio, because that is the plan of the devil. Wakati shetani anajua plan of our God ni kutuongeza, multiplication, tuongezeke, tufaidike, tutajirike, tunawiri katika maisha. Shetani huyo anakuja katika hiyo boma, na msipojua sana mambo ya kiroho, na nikio ngwiraga kanitha wa kiroho rimwe nituonaga ũkatwĩ thutha mũno, no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kanitha wa kiroho, kwa sababu kanisa ya roho, mimi nilikwambia hivi, Nikiingia kwenyu kwa gate, nipumzike huko, nikalie kiti, nizunguke, nyumaga kuu njũĩ nĩ ndaimono irĩkũ ithamakaga kuo. Ona my sister no akwĩre tũkwaragia nake. Ile mambo nimemwambia, nilisoma kwao, tumekuja tukaongea na yeye hapa, it is true, true and true. Maana sauti ya Bwana naisikiliza vizuri sana mimi, sauti ya malaika na sauti ya Roho Mtakatifu naisikiliza vizuri sana, na ndiposa watoto wetu wasije wakawa na shida na laana na matatizo tuliyopita na wazazi wetu waliyepita. We are the generation of fire. We are unstoppable generation. Na ni sisi tutafikisha hayo mambo mwisho kwa maombi, kwa kufunga, kwa kupiga magoti, kwa kulia Bwana, kwa kwenda mbele zake na madhabahu, kiria giothe gigubataranika ciana citũ itikagiĩka ũrĩa aciari tũmagia. Hapana, hiyo kitu hapana. Kama mama yako alifikisha miaka 50 akakufa, miaka 40 akakufa, hautafika, hautafariki wewe, utafikisha 105, 120, 110 because you have power and authority. Na tumekuja gundua siri. Maandiko inasema, sikiliza, kwa maana wananiotea nafsi yangu, wenye nguvu wamenikusanyikia. Kuna vikundi hukusanyika mahali John Cheng, vikundi ambazo wanasema ni vikundi zenye nguvu, wamenikusanyikia, wamekusanya wafanye nini? Hebu tusome, usiseme mimi nasema mambo yangu. Bwana, si ya kosa langu wala si kwa hatia yangu. Unasikiliza, wanakutana si kwa sababu nina hatia, ni kwa sababu kuna mafanikio, kuna nyota inaonekana inang'aa mbele yangu, inang'aa katika watoto wangu. Kwa hivyo wananikusanyikia wakizungumza vile watakavyoiangamiza. Ndundu ciothe cikarĩte thĩ, vikundi zote ambazo wamekutana na kuketi chini wakipanga kinyume na mafanikio yangu, wakipanga kinyume na watoto wangu, wakipanga kinyume na maisha yangu. Wewe Baba mwenye nguvu, naomba ukawasambaratisha kwa sababu na nguvu na uwezo. Nimekuwa nikiwafundisha mambo mingi sana, nikakwambia wakati kwenu kuna mikutano fulani, pengine kuna mkutano wa kiboma, pengine kuna kitu kama mazishi, make sure bedroom yako umefunga vizuri, isije watu wakaingia ingia ingia ingia. We have this problem. Kumekuwa na mazishi, haujui ni akina nani wanakuja boma. Wamama wengine wanakuja wamejifunga maleso, wanajifanya wanaosha vikombe, wanajifanya sijui wanaona wanafanya nini. Hao watu mahali wamekusanyika wanatumaga mmoja wao. Wewe utaenda na ufanye una bidii sana, uge na bedroom ino ndĩrĩga gũthambio, useme hata hii bedroom haijawahi oshwa. Mke mama boma anakwambia hapana, tutirenda urute wĩra ihinda rĩrĩ, turenda ũcakae. Once wamepata access ya bedroom yako mahali unalala katika nyumba ya siri, hapo ndipo mapepo zinawekwa. Kaitutari gwathi, si nimeshawahi enda kwa mtu kuomba, na tukiomba nikiwa sitting room, tukiwa tunaomba, nikamwambia ningependa kuingia kwa bedroom yako kama mzee wako ataniruhusu. Mzee hakuwa. Mzee akapigiwa simu akaambiwa pastor yuko hapa na pastor anaomba aingie kwa bedroom. Mzee akamwambia kama ni pastor na ni genuine pastor, wacha aingie. Kaambiwa unamjua? Kwa sababu mimi na yeye huwa tunawafuata. Asante sana Vero Blessed. Unasema nimesoma mengi kupitia wewe pastor. Utukufu kwa Bwana. Wacha nikwambie dada yangu, ndikararagia roho wa Ngai na niĩ ndiugaga Ngai anjĩrire, na hiyo sitawahi sema ti Ngai anjĩrire. Niĩ ngwĩraga roho wa Ngai akĩaria. Roho wa Bwana akanena. Nikaenda kwa hiyo bedroom. Na ndiposa wasiseme nilikuwa nimebeba kitu. Nikatoa jacket nikaweka chini. Wakaniongoza. Tukafika kwa hiyo bedroom tukaomba. Tareke ngwire twakorire mai ma ngui, mafi ya umbwa mara nne imefungwa na karatasi hivi. Praise the name of the Lord. Pale kwa kona ya kitanda zimewekwa pale. Harĩa naho kona-inĩ harĩ na mai ma mbũri, bibi cia mbũri. Praise the name of the Lord. Na thĩinĩ wa mai maya ma ngui marĩ na maguoya, ti maguoya ma ngũkũ, ti maguoya ma ng'ombe, Ti maguoya ũhana guoya wa mbĩa. Praise the name of the Lord. Wacha nikuambie, mtoto wa hiyo boma walikuwa wanaamkia asubuhi hospitali, jioni hospitali, kila dakika hospitali, every time pastor, tuombe, tuombe, tuombe. Tukachukua yale mafi, tukaenda chini, tukachukua petroli, tukachoma, ikakuwa jivu. Mahali ambapo ilikuwa jivu, nikachukua anointing oil, tukamwagilia, tukakemea hiyo pepo. Let me tell you, hiyo hiyo usiku mtoto hakuenda hospitali. Zile dawa alikuwa na kunywa, siku moja dawa za shilingi 2,500 hakukunywa mpaka leo. Huu ni mwezi wa 6. Nikawauliza ni nani alikuwa ameingia. Wakajaribu kukumbuka, wakajaribu kukumbuka, wakajaribu kukumbuka, wakasema kuna wakati walikuwa wameshikanisha birthday party ya huyu mtoto na baba yake, na kulikuwa na watu wengi sana. That day, wale vikundi wanaoketi chini, wale vikundi wanaokaa chini na kuzungumza kama hawa, Daudi anasema wamekaa chini wanizungumzie, sio kwa makosa yangu. Ama ni nani amesema bila kosa langu? Hebu sikiliza vile tumesoma hapa. Kwa maana wameniotea nafsi yangu, wenye nguvu wamenikusanyikia. E Bwana, si kosa langu wala si kwa hatia yangu. Hakuna kitu niliwafanyia, hakuna hatua nimefanya, hakuna kosa nimefanya, lakini wananikusanyikia ndiposa waniangamize. Wale wote ambao wameketi chini wakanushe mafanikio yako, ndoka kumwira it is too late. Wamechelewa. Tulijua siri, tulijua siri ni kukaa na utakatifu, kupiga magoti, kuinua Bwana na kumwombea kila wakati. Unajua mambo mengine nyinyi hamjuangi vile mimi nafanya. Kwa nini niliwaletea partners, prayer partners, nikawashikanisha prayer partners so that you may be able, na nikawashikanisha wale watu hawajuani. You may be able to pray for your partner. Wakati unapomuombea o muthenya ukamikaga sure ni wamuhoera, ni wakũma ndaimono, umekemea mapepo za aina yote. Wale wanaopanga kumumaliza, wale wanaopanga kutenda mabaya, wale wanaopanga kufanya mabaya, jina la Bwana litukuzwe, wapate. Kuna mengine mema yanayonenwa kila asubuhi, kila siku, kila jioni, kila dakika. Siri tumeijua ni kukua katika magoti. Keti Nyambura, pray for your partner each and every time. Nyambura Waigwe, pray for your partner. Purity Dixon, pray for your partner. Because adui wanaketi chini kuzungumza. Wetu ikaro tuikaragwo kwa ngoma tugikwarĩrĩria. Watashangaa sana kwa sababu tutasimama. Andũ angĩ hatigane mahoya. Watu wengine hapa isipokuwa ni maombi, familia zao zingeisha kitambo. Mũthuri waku angĩakuire tene, mũtumia waku angĩakuire tene, watoto wako wangekufa kitambo, isipokuwa ni maombi. Na ndiposa mimi huwa nawaambia kama kuna kitu sitaki kucheza naye ni maombi. Pray and pray without ceasing. The church is silent. MC Jimmy, Lucy Kagimbi, unasikia vile mimi nasema? Are you getting? Are you learning something? So anasema hivi, hebu sikiliza. Bila kosa langu huenda mbio, hujiweka tayari, uamke uonane nami na kutazama. Your enemies, Antonina Mongai, wanakimbia sana mbele yako ndiposa wabishane na wewe. Wanakimbizana, wanakimbia mbio bila kosa langu, wanakimbia mbele yako, mateng'eraga makuhĩtĩrĩrie. Ngai ũrĩa unangaga ihenya rĩa mbarathi na atwarithia acio aronanga thũ ciaku magũrũ. Bwana asifiwe sana. Yule Mungu ambaye alimaliza nguvu gari za Farao na wapanda farasi, yani alimaliza, alitoa gari zao miguu na wapanda farasi wakaangamizwa, akatoa gari zao miguu kwa sababu hawatawahi kuona.
Hawatawahi kuona. So mahali pazuri pa kujificha ni katika neema ya Kristo, ni katika maombi. Wĩhithage mahoya-inĩ mũno. Ngwĩhitha, ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesu, nĩho hena ũhurũko, ũhurũko na thayũ. Hapo ndipo. Isipokuwa wapendwa, huwa nashukuru Mungu each and every minute, kwa sababu tulipokusanishwa kanisa la Pillars of Heart Worldwide Church, those people who ambao wale watu ambao wanaelewa mahali tumetoka nao spiritually, you have a reason to thank God. Mũthĩ ona ingĩhurũka niĩ, ĩ hurũke ũguo, hurũke ũguo njuge nĩ atĩ ndakoma nĩ ndahurũka. Jesu nĩ angĩra nĩ ndahurũka. Niĩ ndingĩkona thĩna. Nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ kĩrĩa kĩega, kile kilicho kizuri nimesha kipanda ndani ya mioyo ya watu. Na hii ndio ilikuwa jambo la maana sana. Watu wengi hapa tukikutana na wao walikuwa walevi, wengine ni wamama. Wanaweza kuambia hapa, wanaweza ongea bila kuogopa. Walikuwa ni wamama wenye kukunywa pombe, walikuwa wamefungwa. Mbeca ciao ciothe ciorotereirio njohi. We prayed and we fasted. Even someone can tell you, akufanyie hesabu, akwambie mimi pesa yenye nilikuwa nimekunywa pombe. Pastor, kabla tujuane, kuna mtu alikuwa ameniambia hapa, alikuwa amekunywa 1.5 million pombe akipeleka kwa uraini. Na alikuwa naona mambo iko sawa. Is it normal? Alikuwa naona mambo iko sawa. Let me tell you, we prayed, we prayed and we fasted. Today, mpaka harufu ya pombe hawezi taka kusikia kwa mapua yake ikinuka, wala kuionja kwa mdomo wake. Nginya hĩndĩ ya gĩathĩ angĩheo ndibei ndangĩenda. We nikuulize, 1.5 million yote umekunywa pombe ukipeleka kwa uraino. Na alikuwa ananiambia ile chupa alikunywa, alikuwa ananunua ya bei rahisi, ni chupa ya 3,000. Sijui kama ni Vokasin, sijui kama ni Fokasin, sijui kama ni Konyagi, sijui kama ni Munyangate. Unaona? Sijui. Bwana asifiwe sana. So Daudi anasema wanakimbia mbele zangu. Siku ya leo nataka tusikizane. Wale wote wanaopanga kukimbia mbio hata iwe ya aina gani mbele yako ndiposa wakumalize, hawataweza. Wengine wanafikiria baraka yako iko kwa hiyo duka yako. Baraka yako haiko katika duka. Baraka yako iko ndani yako. Na ndiposa ukihama hiyo duka, mafanikio yatakayokufuata utashangaa. Keti abura kaire tugaitũ nĩ ũraigua kĩrathimo kĩarĩ thĩinĩ wa Jakubu, na ndiposa akichimba kisima, wakifunika, anachibua kingine kinatoka maji, wanafunika mpaka alipofungua kisima kinaitwa Heseki. Heseko. Hata wakuje kwa duka yako na madawa wapake kwa mlango, customer bado wataingia, kwa sababu wamepaka mlango, wamepaka ukuta, hawajapaka ndani ya moyo, hawajapaka ndani ya roho yako ile ambayo Mungu amebariki. I don't know if you are getting this one. Wale wanasema mimi nitahama duka hii iko na mashetani. Ukisimama kwa hiyo duka, pray. Na nilikwambia kama una duka ukuje nikupatie anointing oil for free. Pana nunua. Mimi siuzagi anointing oil. Amen. Ukishika hiyo anointing oil, uende upake hiyo duka ukuta hivi, upake ndani na nje na hiyo mlango na hizo kufuli. Hata wakuje na ile inaitwa miano miano, ile sasa wametoa kwa bahari katikati, watashangaa wakileta kama walileta makastoma, kwa sababu wakileta leo laini ile itapangwa hapo, hujawahi ona. Kwa nini? Baraka haiko katika jengo. Hey, baraka iko ndani yako. Jina la Bwana likatukuzwa. Kwa hivyo kile ambacho unapaswa kulinda Ni mtu asije akadhoofisha nafsi yako, mtu asije akailaani nafsi yako. Na kulaani huwa inatoka wapi? Mtu anaweza kulaani ukiwa mtoto mdogo, kwa sababu haujui njia ya kujikinga kutokana na laana. Hebu nisiende hiyo njia, hiyo njia nitakuja saa 2. Maandiko inasema, sikiliza: na wewe Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, uamke uwapatilize mataifa yote, usiwarehemu waovu wafanyao uovu hata moja. Wale wote ambao wanafanya maovu, wanabishana na mafanikio ya watoto wetu. Baba, amka, amka utetee taifa, uwaangamize na usiwarehemu. Are you getting? Ndiposa wakati uko kazini, hata Mfilipino aende ambie taria taria, aende ambie Waiguru taria taria, taria taria, sasa mshahara yangu nataka ukate nusu. Huyu unamlipa pesa mingi, mshahara yangu mimi sitaki kama hiyo yake, kata nusu. Hata ukitolewa hapo upelekwe pengine, kwa sababu baraka iko ndani yako, lazima utafanikiwa. Hata boma ya kwenu mzingirwe na wachawi, anti sako ndio ni wachawi, majirani ni wachawi. Katika boma ya kwenu ni lazima wewe nyota yako ing'ae, maana baraka iko ndani yako wewe mwenyewe, na kwamba kuna kitu hawawezi wakaguza, ni undani wako. Ayubu waliguza mwili, waliguza mali, hawangefikia roho. Ngoro yaku ndikinyirikaga, na nikio ngwiraga ngoro yaku tiga kumitukania na waganu. Kũu nĩkuo gĩtũũro kĩa hinya kĩa Ngai. Tiga gũtinda ũgĩcenjania airĩtu ta thambutha. Ukiwabadilisha wanawake kama sabusa, unaendelea kuchafua moyo wako. Leo unataka mnono, kesho unataka mkonde, kesho unataka mwenye matiti madogo, kesho unataka mwenye matiti makubwa. Wewe thiĩ nako we. We enda huko we. We enda wewe. Unachafua nafsi ya moyo wako. Hata wale wadada mko hapa, pana badilisha badilisha wa baba. Leo nakuona na libaba limekondoa jicho, kesho nakuona na lingine lina mashavu, kesho nakuona na lingine lina masharufu. We kwani sasa mwili yako shetani unampa nafasi ndani ya moyo wako aweze kukaa pale, ndiposa majaribu yatakapokuja, spiritually you are weak. Tondu haria Ngai aikaraga ngoro ametulia sitting ya athuri. Mahali Yesu anakaa kwenye roho yako, ulifanya sitting ya wanaume, sitting ya wanawake. Muticonokaga andu aya. Wewe huwezi muticonokaga ukiona njaga cia andu 10. We na nduconokaga njaga yaku ikionwo ni andu tofauti athuri 10. Uonangi aibu. Na ngoro ĩyo no ĩgũthiĩ mbere ya Ngai, Ngai nĩndakũrehera ngoro. Maheni. Bwana asifiwe sana. Kama unataka Mungu apigane na maadui wako, na wewe pia pigana na hayo maroho yanayokuvuta katika hali ya kuishi na njia za kweli na takatifu. Bwana asifiwe sana. Mimi injili ya utainuliwa utabarikiwa nilikwambia sina. Mimi ukitaka injili ya utakatifu kuja nikuhubirie. Ukitaka injili mzuri ya kukujenga kiroho kuja nikupee. Injili ya utabarikiwa, utainuliwa, receive. Na unakondoa jichote, prophesy man of God, prophesy, prophesy. Hiyo sina. Hiyo hapana. Hiyo sio Pastor Kiongo. Hiyo sio Pastor Kiongo. Pastor Kiongo is a genuine man of God. A simple man of God. Mimi sinaga mambo mengi. Si unaona kama leo nimevaa shati ya Amerika. Mimi sina hizo mambo. Leo na watu wa Amerika leo mnunue shai na wakilisha bendera ya kwenu. Jambo litukuzwe sana. Amen. So, Mungu amka, upigane nao maadui wangu. Wanyoroshe wanaokaa katika vikundi ndiposa wakatuangamiza. Baba pia nao deal with them.
Njia mzuri ni uandae moyo wako, safisha moyo. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mega kũringana na wendi waku Mwathani. Maandiko inasema hivi, wakati wa jioni hurudi hulia kama mbwa. Hebu sikiliza, si mimi nimesema. Wakati wa jioni hurudi kulia kama mbwa na kuzunguka zunguka mjini. Andũ mararaga magĩthiũrũrũka nyũmba ũtukũ makĩrĩrarĩra ta ngui makĩmũthetha. Ni watu wenye maroho ya kuangamiza. Si unasikia maandiko inasema wanazunguka zunguka na kulia kama mbwa. Sijui kama wewe ushawahi kuwa umelala siku moja kwenyu hakuna mbwa, hakuna mbwa kwenu na jirani hana mbwa, lakini kwa nyumba yako hata pengine ni kukomboa umekomboa, unasikia sauti kama ya mbwa, mnatoka mnaangalia mbwa hakuna. Those hiyo maroho ya kubweka bweka. Wakati unapofanikiwa maroho yanabweka. Wakati watoto wanasoma maroho yanabweka. Wakati umeolewa maroho yanabweka. Wakati umeoa maroho yanabweka. Wakati umebeba mimba watoto wanabweka, maroho yanabweka. Hiyo maroho ya kubweka bweka na kuzunguka zunguka ndiye ninayekemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeyakemea maneno yanayozungumzwa kinyume na wale ambao ni watesi wetu. Halo, si unasikia Daudi anajua mpaka hiyo mapepo, hiyo maroho anazijua. Zinazunguka zunguka na kubweka bweka. Maroho maria makuonaga magakoga. Wow! Makuona gicagi. Hiyo mapepo ikikuona nyumbani, yakiona Shiko Njoroge wamekuja na kijana, ametoka huko Qatar, sasa anataka kukuja Kenya apelekee mama yake msichana, apelekee mama yake ule kijana anataka kumuoa. Ile maroho ya kijiji inakusanyika. Maroho magicagi, maroho ya kijiji inakusanyika. Hii inaketi hapa, hii inaketi hapo. Hayo maroho yanaanza kubweka. Noema, unajua roho ya mbwa inabwekaga ikiuliza namna gani? Roho ya mbwa ikikuona na mtu mgeni inabwekaga. Na usikilize uniambie kama ni uongo. Mbwa inabwekaga hivi. Wow. Wow, wow, wow. Sikiliza kama uniambie ni kweli. Wow. Wow, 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 wow. Inakuanga ikiuliza anytime ikikuona na mtu mgeni, umbwa inakuanga ikiuliza no, now, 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 no, wow, now, wow, no, now, now, wow, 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 wow. Kwa sababu yale maroho yameona kuna kitu kigeni kinakuja. Na usikilize vizuri uniambie kama hiyo sio vile mbwa inabweka. Wow, no, now, now, wow, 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 wow. No, now, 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 now. Yani yale maroho yanataka kutambua huyu kijana umekuja naye ni nani. Hayo maroho ndiposa unaweza peleka kijana kwenu, unaweza peleka msichana kwenu na akose kurudi milele na milele. Maana wale wameketi, sio mimi nimesema wapendwa, si imesema namna hii, wakati wa jioni hurudi kulia kama mbwa na kuzunguka zunguka mjini. Kuna maroho zinalia kama mbwa. Wakikuona na gari mpya umepanda umefunga kioo, ndũrĩ wona ngui ĩteng'eragia ngari ĩgateng'eria kũgũrũ biũ ngui ya itũra, ndũrĩ wona? Ushawaiona? Very blessed. Ushawaienda in a certain village, muko ndani ya gari, umbwa inakibisha mguu ya gari, inataka kuuma, ikiuliza dog, inataka kujua ni akina nani wako ndani. It is not a normal dog. Spirit zinazunguka zikilia kama mbwa. Sio mimi nimesema, tumesoma na wewe kwenye Biblia, tumesoma na wewe mahali pameandikwa. Ugathikĩrĩria ngui ũrĩa ĩkũgaga, ĩkũgaga ĩkĩũragia no, now, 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 now. Na mwakorwo mũrĩ ana ndĩcenjagia. Na kagui kau no gakorwo ona gatirĩ na shughuli, karorete mahuti-inĩ na inyuĩ mũragera bara no wow, wow, nĩ riboti karaikia.
Najua mimi nakuletea ufunuo, wewe kama hautaki kushukua, wewe kata. Siku hizi maski zimekuja. Vaa maski, pandisha mpaka hapa kwa macho, ukae kama American Ninja. Sio kila mtu anataka akuone. Hey, nimetoka Amerika, acha watu wanione. Hey, nilitoka Dubai, acha watu wanione. Hata mudhira nitabadilisha. Chunga sana. Wale wanaendelea guoya, wanalala wakizunguka kama mbwa. Wanataka wakuangamize. Wanataka wakumalize. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko imesema hivi: na kuzunguka zunguka mjini. Tazama, kwa vinywa vyao huteka midomo, ni mwao mnapanga. Yale maneno wale watu huongea katika midomo yao ni maneno, ni kana kwamba wanapanga ndeto cia ndihanio. Wewe haujawahi ona ukipanga harusi, mko kwenu, watu wamekuja kulipa dawari, kuna sister ya mama yako hamusikilizanagi hapa hako hapo, unasikia ameweka ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ rũciũ ũgathĩnjanwo gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene no gĩkwo mũthĩ rũciũ ũthire, na akauma hau nja ageka ũguo. Bwana asifiwe sana. Maroho na roho ikikuingia ndani yako unakuwaga kama cartoon. You are not normal anymore. Unafanyaga vitu zingine, hata ukitolewa hiyo sinema utashangaa. Praise the name of the Lord. Kuna maroho mabaya sana, maroho mabaya, na hiyo maroho ishindwe in Jesus mighty name. Bwana asifiwe sana. Maroho ambayo ikiona kwenu kunajengwa nyumba ya ghorofa yanaanza kubweka kama mbwa, na yanyamazisha katika jina la Yesu Kristo, na yanyamazisha, na yanyamazisha hayo mapepo, na yanyamazisha hayo maroho, na yanyamazisha katika jina la Yesu Kristo. The secret is only one. Uko na magoti, uko na magoti, piga magoti. Mtetezi wako aliye Mungu anaishi hai. Piga magoti, pray and pray without ceasing. Sophie Kamboi, wewe unakumbuka tukionana na wewe hapa wakati ulikuwa unaenda, tuliomba na nikakwambia may the favor of the Lord allocate you. Na mimi ukiona watu wanatoroka kwa kanisa hii ni kwa sababu nimewakemea katika dhambi. Na mugikona mundu ora mutikanatinde mugimwetha, achaneni na yeye, ataletwa tu hapa. Kama ni wa madhabahu hii atarudi hapa, kwa sababu mimi nikikukemea katika dhambi na kukemea kwa sababu nakupenda. Sikukemei kwa sababu nakushukia, hapana. Nakukemea kwa sababu nakupenda. Ona ithe, ona baba ni ahuraga ciana iria endete. Hata baba hunyorosha wale watoto wanapenda. Najua watu wengi sana wananichukia. Watu wengi wakiona video zangu zinaenda TikTok kwa sababu naongea ukweli, ni matusi tu. Wewe endelea kutukana, lakini ukweli umekufikia. Kweli umekufikia. Na ukweli lazima upate, upende usipende. Lazima utoke katika hizo njia za kuassociate na kila mtu mnapatana na yeye. Utajua siku moja sio watu wote wanafurahi kwa baraka yako. Sio watu wote wanafurahi kwa baraka yako. Kuna watu huuliza, mtaachana na huyo mzee wako siku gani wa Munyakui? Kwa sababu wanaona vile ambavyo mumefanikiwa. Vile ambavyo mumefanikiwa na huyo mzee. Na ni siri iko katika mama kwa kusimama katika maombi. Ni siri iko katika mzee kwa kusimama kwenye maombi. Sasa wakati mumesimama na kila maombi, watu wanataka kubomoa boma yenu. Wapendwa, jihadharini sana. Kile kile na mĩciĩ ĩgĩthira. Kwa sababu wakati hamkuwa na kitu mliomba sana. Wakati ambapo mumepata kitu, badala ya kuzidi kuomba, mukacenjia rĩu mukamenya rĩu tũrĩthiaga kĩrabu kũnyua na kũnyihia hwaĩ kuo. Kainde mũkani. Enda mũkani. Chochote kile kinapatikana katika magoti kinadumishwa katika magoti. Kile kionekanaga maru-inĩ, kile kinapatikana katika magoti kinadumishwa katika magoti. So it is a high time. It is your high time. Uzame katika maombi. Ulilie Bwana katika maombi. Utafute Bwana katika maombi. Shirikisha Bwana katika mambo yake yote, yako yote. Na hautawahi regret. Niĩ ngwĩra ndĩ product ya kĩgongona. Na nĩkĩo nyenda Ngai. Na ndiposa napenda. Nĩkĩo muona ngĩruta wĩra wa Ngai na passion.
Ndiposa unaonanga mimi kazi ya Mungu naifanya sana kwa kujitolea. I like my God. Tukimaliza maandiko inasema hivi, na wewe Bwana utawacheka. Ngai nĩ kũmathekerera akamathekerera. Mungu ni kuwacheka, atawacheka, maana watakavyofikiria ya kwamba wameniweza, wameweza ndoa yangu, wameweza familia yetu, wameweza biashara yangu, wameweza mume wangu, wameweza mke wangu, watashangaa, maana nilipiga magoti na yeye mwenye niliomba akanisikia na kunitenganisha na maovu ya kila aina. Kwa hivyo Mungu akiwa mbinguni atawaangalia na kuwachekelea. Naomba Baba akawachekelea maadui zetu, Baba akawachekelea maadui zetu, kwa sababu kuna nguvu katika maombi. Beba msalaba na usichoke kubeba msalaba wako. Ndiyo, safari hii ni ngumu, ndiyo safari hii si rahisi, lakini katika Bwana tutashinda na tutatoboa, kwa sababu kuna Mungu mbinguni atuteteae, atushikae na mikono, atupiganiae. Bwana asifiwe. Wakati tumelala, yeye halali wala hasinzii. Mambo yetu yote yeye anayashughulikia. Na kwa sababu ninawapenda kanisa la Bwana, ninaomba neema ya Kristo ambaye imezidi mawazo ya mwanadamu na ije ikadumu ndani yenu siku zote za maisha yenu, in Jesus mighty name. Nataka nikaribishe dada yangu yuko hapa atusalimie, alafu atumalizie kwa maombi na itakuwa jambo la baraka. Niko na microphone yake hapa sababu ya kusanitize. Karibu dada yangu, tumkaribishe kwa makofi mazuri, aje atusalimie, alafu atatumalizia kwa maombi. Hallelujah.
Praise God, church.
Amen.
Praise God.
Amen.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Stella wa Mũyũ Gathigia. Ndĩ mũhonoku, Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamũmenyire. Ndirĩ ndauma harĩ we na no thiaga na mbere na kũmũrũmĩrĩra tondũ nĩ njũĩ harĩ we nĩ hakoragwo na umithio. Ngoragwo Dubai, ndĩrokete kũhurũkia my brother Pastor Kĩongo nĩ amwĩrire. Ngacoka mũthenya wa rũciũ nĩrĩo ngacoka wĩra-inĩ kũrĩa ndutaga. Ndauga wega no must njũke nyone Pastor Kĩongo tondũ ndamuonagĩra thimũ-inĩ, ndiamũĩ, no ndamuona ũngĩatuonire mũthenya ũcio ona no uge nĩ andũ moyaine na andũ matũrainie.
Amen. Amen.
Ngĩmwĩra, "Hey pastor, tũtiũyaine, no ũrĩa ndakuona nĩ ta tũyaine." Ndakena mũno mũno nĩ ũndũ wa gũka na kũmũkora, na ngacokia ngatho cia mwanya, na ngacoka ngahoera andũ othe a Pillar of Heart kũnyitĩrĩra na mahoya, tondũ ti ũndũ ũrarĩ mũhũthũ, no tondũ Ngai ararĩ gĩtĩ-inĩ, maũndũ macio mothe nĩ tũratoborire. Alafu ũguo pastor auga wa maũndũ macio auga, niĩ pastor he maũndũ anjĩra na ndiramwĩrĩte, no maũndũ marĩa anjĩra na marĩa me mũciĩ na kana marĩa mararĩ mũciĩ nginya mbere ya my brother ahurũkĩte, na marĩa anjĩra ndona nĩ ma nĩ mama. Nĩ wega kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo kĩna hinya na nĩkĩo kĩna umithio.
Amen.
Ĩĩ.
Rĩu tũrĩkĩrie na mahoya.
Auga auga. Ngai.
Yes.
Rekei tũhoe.
Amen.
Mwathani, nĩ ndoka mbere yaku mathaa maya ma lunch time, ngiuga nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai.
Oh yes.
Ndoka harĩ we mũthamaki mwega baba, nĩ ũndũ wa kũrathima thabarĩ yakwa kũrĩa guothe ndauma nginya nduĩke wa gũka haha kanitha-inĩ wa Pillar of Heart.
Oh yes.
Nĩ ndakena mũno mũthamaki tondũ nĩ ũhete hinya na ũkahe thayũ na ũkahe kiugo gĩa gũkũrũmĩrĩra tondũ we wĩ Ngai mũtũra muoyo. Nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe Pastor Kĩongo mũthamaki mwega, tuĩke wa kũmũhe favor ona kũmũrathima mũthamaki mwega baba, nĩgetha atuĩke wa gũtongoria ng'ondu ciaku, tondũ nĩma nĩ ugĩte harĩa kiugo gĩaku kĩrĩ mũthamaki mwega baba, nĩ ũrĩthiaga na mbere na kũrathima kiugo gĩaku na kũrathima arĩa makwĩhokete.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai.
Oh yes.
Ndahoera nginya kanitha wa Pillar of Heart, tuĩke wa kũmahe thayũ mũthamaki mwega baba, na kĩndũ gĩothe marĩkoragwo makĩhoya Mwathani ũgatuĩka wa kũmahe na kũmahingũra maitho ma meciria ona maitho ma kĩroho, nĩgetha kĩndũ kĩrĩa pastor aratuĩka wa gũthomithia magatuĩka a gũkĩnyita mũthamaki mwega. Nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Nĩ ndĩrahoera thabarĩ yakwa ya rũciũ, nĩ magũthiĩ na ndege ti ũndũ mũhũthũ mũthamaki mwega baba, no tondũ nĩ njũĩ we wĩ Na wĩ Ngai mũtũra muoyo, ndĩna ma nĩ ũgũtuĩka wa kũndongoria ona kũnginyia ona arĩa maroka ona arĩa marathiĩ. Mwathani, tuĩka wa kũmatongoria Mwathani, ona arĩa marathiĩ njĩra-inĩ cia maĩ-inĩ, cia rĩera-inĩ na cia thĩ nyũmũ. Baba, tuĩka wa kũmatongoria Mwathani, na nĩ njũĩ o mũndũ o mũndũ akinya kũrĩa egũthiĩ nĩ egũcokia ngatho na nĩ agacokia ngatho na uge nĩ wega na nĩ wagĩrĩire. Ngai, nĩ wega na nĩ wagĩrĩire. Nĩ nyonete maũndũ maingĩ Mwathani ũnjĩkĩire, ndũrĩ wanjonora Mũthamaki, ndirĩ ndakũhoya ũndũ ũgatuĩka wa kũndirika Mũthamaki, nĩ ũhingagĩria Mũthamaki mwega Jehova Ngai, nĩ wega na nĩ wagĩrĩire. Na arĩa tũkoragwo twĩ bũrũri wa Gulf, nĩ tũĩ mĩciĩ ĩyo ndĩkoragwo ĩ mĩhũthũ Mũthamaki mwega Jehova Ngai, no nĩ ũtũheaga hinya wa gũtobora. Ndetia thayũ ona hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mũthamaki mwega Baba. Ndahoera arĩa arwaru Mwathani, arĩa me mathibitarĩ-inĩ Mwathani, tuĩka wa kũmahonia Baba. Kũrĩa kwĩna kĩeha Mwathani, tuĩka wa kũmagiria maithori Mũthamaki mwega Jehova Ngai, tondũ we wĩ Ngai ndũtiganagĩria arĩa makwĩhokete Mwathani, nĩ ũthiaga na mbere na kũmonereria njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ we wĩ Ngai mũtũra muoyo. Ndahoera pastor othe makoragwo kanitha ũyũ wa Pillar of Heart, tuĩka wa kũmahe thayũ ona hinya kĩrĩa makũhoya Mwathani rĩ, tuĩka wa kũmahe. Ndũkanareke ngoma atuĩke wa kũingĩra gatagatĩ-inĩ kao Mwathani, atuĩke wa kũmahurunja, nake ngoma ũrĩa ũgatuĩka wa gũka angĩrotuĩka wa gũtoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ Ngai mũhotani na wĩ Ngai wĩ hinya, nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Ndakũhoya na macio na marĩ manini ngiugaga nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya.
Amen.
Ithe witũ wa igũrũ,
Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke,
o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tuĩka wa gũtũhe irio citũ cia gũtũigana, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Kiugo kĩa mũico gũtwĩra atĩa?
Kiugo kĩa mũico ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũikare mwĩhokete Ngai, tondũ harĩ we rĩ nĩ harĩ umithio.
Oh yes. Oh yes.
Secondly, tumenye andũ auga pastor wauga tumenye andũ arĩa tũracera nao, ti andũ othe makwendagĩra maũndũ mega, ti mũndũ wothe ũkenaga nĩ harĩa ũrĩ. Koguo mũndũ wothe ũracera nake rĩ, menyaga nũ ũcio ũracera nake, na ndũkano gũthekio ti kwendwo.
Oh yes.
Gũthekio ti kwendwo. He rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, he rwĩmbo rũinagwo rwa mũrunaguo. Rwĩmbo rũu ndĩ Dubai ndarũhũraga mũno. Rũrũ rũinagwo ũcio mũrigainie nake nĩwe ũrakũrĩa.
Ũcio mũrigainie
Ũcio ũroka gũgwethithia nginya ngũkũ ciaku kĩaga rĩ, na nĩ ĩirwo rĩ, ũcio no ũkorwo nowe ũiyĩte. Koguo mũndũ o mũndũ agĩcera ũrĩa aracera, ũmenyage ũracera nau. Na niĩ no njĩre mũndũ acere na mũndũ wa kĩrathi gĩake, ũtige gũcera na mũndũ ũtarĩ wa kĩrathi gĩaku.
Amen.
Amen.
Wow. Ciugo njega mũno, maneno mazuri, maneno ya baraka ambayo tumenenewa na dada yetu anaitwa Stella wa Moyo wa Githigia. Ni dada tumetoka mbali sana.